Vijana wengi sana wanaokuwa vyombo vyetu vikae sasa na makundi mbalimbali. Unaweza kuanza na Wasafi, wakaja baadaye weusi, wakaja sijui kuna weupe, sijui kama wapo, kuna wengine, yani makundi mbalimbali, itakuwa vizuri. Tumesikia maelezo ya Diamond, tumesikia maelezo ya kina ya Mheshimiwa Waziri.
Naam.
Waziri kwa uelewa wake mpana, na kwamba yeye ndio mlezi wa hii tasnia, naye akaona akamuelewa Diamond. Lakini vile vile Diamond naye akasema nimemuelewa waziri wangu. Kwa hiyo kumekuwa na kuridhiana.
Kwa hiyo kimsingi ilikuwa ni statement ambayo ni ya wizara. Kwa hiyo si statement ya naibu waziri, cha kwanza. Lakini cha pili, kama ambavyo nimekusisitizia mara zote ambavyo nimezungumza kwamba aliyoyatamka waziri ndio ambayo tumezungumza kwenye kikao, lakini waziri hajaongea kutoka kichwani kwake. Amezungumza lakini ana statement paper ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo yote ambayo mheshimiwa waziri amezungumza yapo kwenye hii karatasi, na uzuri waandishi wa habari mtawagawia, mtaisoma. Kwa hiyo mpaka imekuwa printed, manake tumekaa tumejadili na kila mmoja ametoka ameridhika. Kwa hiyo mimi kama naibu waziri nimeridhika, waziri ameridhika, Diamond ameridhika, kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Kuna link alichokuwa ni Diamond. Kwa mkuu akishaongea na alichokiongea hakusema kwamba yeye kwenye maneno yake, amezungumza kama kwa mujibu tulivyokaa ndani tukazungumza, tumeridhiana na kwa pamoja tumeweka namna ya kuona namna gani sasa tuzidi kukuza sanaa yetu mbele na kupeleka sanaa mbali kama ilivyo wizara na sisi kama wasanii, kwa sababu lengo letu ni moja. Lengo letu ni kuhakikisha sanaa yetu inafika mbali na inakuwa kwa ukubwa sana na kuona kama inakomboa vijana mtaani ambao pengine hawajapata kazi, labda ajira ndio kupata humo humo na kuweza kusaidia familia na watu wa mtaani. Kwa hiyo wenyewe tumeridhiana, tunashukuru sana na asanteni sana.
Kwenda Russia kwa ajili ya kuperform, pengine umejiandaaje kuhakikisha hauendi kuitia aibu Tanzania?
Yeah.
Kuhakikisha nafanya kazi nzuri. Kazi nzuri nataka maandalizi, kujiandaa kwenye kufanya mazoezi na vitu vingi.
Hebu balozi wetu, balozi wa maadili pia, kwa sababu ye Diamond hutaki usitaki, yeye ni balozi wa Tanzania kwa kila kitu, na safari hii tumemwomba sasa bwana, hata maadili uwe balozi wetu wa maadili, kwa sababu watu wengi wanamfuata Diamond. Hii ni superstar na tunajivunia Watanzania.
Sana sana.
Endelevu na kuitaka bodi yetu ya filamu na vile vile kamati ya mahusika kuweka madaraja ya kazi zetu za sanaa. Kuna kazi za sanaa ambazo zikionekana kuanzia saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, na hii inafanyika nchi nyingi, na ndio maana tumesema wakae wenzetu kuweka classification, kuweka hayo madaraja.